Karibu mwana michezo na mtazamaji wa Mpenja TV, ikiwa leo ni siku ya tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2023, siku za mwanzoni mwanzoni kabisa mwa mwezi wa kwanza. Mimi naitwa Latifa Anafi, niko hapa na Wolf Trend Mpenja TV, tunazungumza michezo. Na leo nazungumza michezo hapa na Michael Hyera, mmoja wa wachambuzi ambao mimi kwa upande wangu ananifurahisha, natumaini hata kwako wewe mwana michezo atakuwa anakufurahisha. Tunafahamu leo Simba Sports Club ana kibarua kizito mbele ya KVZ ikiwa tayari wamekwisha kuaga michuano ile ya Mapinduzi. Natamani kujua hapa kwa Michael Hyera anaitazamaje mechi hiyo, ni mechi ya namna gani kwa upande wa Simba, lakini pia ni mechi ya namna gani kwa KVZ. Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na udhamini wa Silent Ocean, Simba wa Bahari anasafirisha mizigo kutoka China, Marekani, Dubai pamoja na Uturuki. Sio Tanzania tu, ni Afrika Mashariki kwa ujumla. Ndani ya siku chache mizigo inakuwa imefika salama, bila kusahau K4S Security. Hawa ni mabingwa kweli kweli wa ulinzi nchini Tanzania. Hata mimi hapa usinione niko peke yangu na ulinzi wa K4S Security. Nizungumze na Michael Hyera baada ya kupa habari hizo za Silence pamoja na K4S. Bana, uko vizuri?
Mimi namshukuru Mungu niko sawa sawa.
Za tangu ile ilikuwa mwaka jana ile. Yaani tunafanya interview tunahesabu kama siku mbili tatu tumalize mwaka.
Ah, ilikuwa mwaka jana eh? Heri ya mwaka mpya.
Bana, heri ya mwaka mpya.
Haya, upo vizuri?
Mimi niko vizuri, si nimeupokea, umefika na mishe nyingine zinaendelea.
Mwaka umepokeaje? Mwaka umepokeaje? Ah, jambo la kumshukuru Mungu. Mwaka hujafanana na mwaka mwingine wote au ni marudio haya? Unaona, una hakika ni mwaka mpya?
Huu mwaka bana uishe tu.
Bwana fresh, mimi niko vizuri bwana, namshukuru Mungu. Niko vizuri.
Nafurahi kukutana naye kwa mara nyingine tena. Nachotamani mimi kufahamu hivi sasa ni ile mechi ya Simba na KVZ. Watu wengi wana ni kama imepoteza ladha fulani hivi kwa sababu tayari Simba amekwisha kuaga ya michuano mapema kabisa kwenye mchezo wa kwanza alivyocheza na Mlandege. Unaitazama ni mechi ya namna gani hususan kwa Simba ambaye alikuwa ni bingwa mtetezi kwenda kwenye mechi hiyo ya kukamilisha ratiba?
Ya kwangu mimi kwa Simba nafikiri bado ni mechi ambayo inawezekana ikawa haipeleki popote kwenye mashindano haya ya Kombe la Mapinduzi, kwa sababu alama ambazo watakuwa nazo hata kama kishinda hazitaweza kuwafikisha popote, kwa sababu Mlandege tayari anazo alama 4 kwenye kundi lao, na alama 4 ambazo amezipata, tafsiri yake ni kwamba hata Simba akishinda atafikisha alama 3 ambazo haziwezi kufikia zile alama ambazo Mlandege wao wanazo kwa wakati huu. Lakini kwangu mimi kwa Simba nafikiri bado ni mechi ambayo ni nzuri na muhimu kwa upande wa kwao, kwa sababu kwa level ya Simba mimi nafikiri ni timu ambayo ipo kwenye level za juu sana. Sasa kwa status yake, kwa brand ya kwao ambayo amejitengenezea, sio kitu kizuri kwa mashabiki, viongozi, wachezaji na Simba kwa ujumla wake kupoteza mechi mbili mfululizo, hasa kwenye mashindano kama haya ambayo unacheza mechi mbili then unarudi nyumbani. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa Simba bado inatakiwa kuwa ni mechi ambayo inatakiwa kuweka nguvu zao na kuchukulia userious kwenye hiyo mechi, kwa sababu ni mechi ambayo kwa namna moja ama nyingine itarudisha furaha ya mashabiki, kwa sababu mpira ni mchezo wa hisia. Hisia za mashabiki wa Simba zimeyumba baada ya kupoteza kwenye mchezo uliopita dhidi ya Mlandege, sio? Kwa hiyo mashabiki wao furaha yao ni kuiona timu inashinda. Hawana kitu kingine chochote ambacho wanaweza kanakifurahia. Kwa ili kuweza kurudisha sasa ile imani ya mashabiki, kurudisha furaha za mashabiki na kuweza kuweka mashabiki kwenye njia nzuri, lazima hii mechi Simba wao wapate ushindi ambao utarudisha kwenye njia ambayo itakuwa ni nzuri zaidi, kwa maana ya kila sekta. Kwa upande wa Simba anahitaji kushinda hiyo mechi. Lakini kingine, Simba kama bingwa mtetezi ambaye sasa hivi nasema hawezi tena akautetea ubingwa wake, nafikiri imetoka fursa hapa kwa baadhi ya wachezaji kuweza kuonesha viwango vyao. Inawezekana kwenye mechi ya kwanza hawakumshawishi mwalimu kwa kile ambacho alikitoa, lakini naamini baada ya kuaminiwa kwenye mechi ya kwanza, hii ni mechi nyingine ambayo sasa wanaweza akasema kama nilishindwa kumshawishi mwalimu kwenye mechi ya kwanza, basi nikipata nafasi kwenye mechi hii ninatakiwa kumshawishi mwalimu zaidi. Since hatuoni kama kuna nafasi kubwa ya wale wachezaji ambao wanacheza mechi nyingi za ligi kuu kutumika kwenye mashindano, tafsiri yake ni kwamba wale ambao wapate nafasi basi iwe ni fursa yao kuweza kuonesha kiwango ambacho kitakuwa ni kizuri. Kwa mimi nafikiri baada ya kufeli kwenye mechi ya kwanza, hii ni mechi ambayo kila mtu atakuwa anataka kuiturn kuwa ni mechi ambayo itakuwa ni ya ushindi kwa upande wa kwao na kufanya kitu ambacho kitakuwa ni kizuri. Kwa mimi kwangu naitazama kwenye mlengo huo kwa upande wa Simba, naamini wataifanya hii mechi kuwa ni serious na kurudisha imani kwa mashabiki na kuweza kuifanya Simba iwe kwenye right track.
Kwenye mchezo uliopita dhidi ya Mlandege, Simba ilikuwa wapi? Na pengine ulitarajia kuona bingwa mtetezi akiondoka mapema kiasi hiko?
Kwa upande wa mechi iliyopita dhidi ya Mlandege, ukiitizama kwa undani utaweza kuona vitu kadhaa ambavyo vilitokea. Simba ilienda kama Simba Sports Club, lakini ukiangalia ndani ya wachezaji ambao walicheza kwenye ile mechi, kitu kimoja ambacho kilikuwa kinakosekana ni chemistry ya timu, muunganiko wa kiuchezaji wa timu. Yaani kuna muda unaweza ukawa unapata shida kuweza kukiangalia kile kikosi na kujua kwamba chemistry yao ama muunganiko wao upo kwa namna gani. Ni rahisi sana kwa Simba ambaye inacheza kwenye mechi za ligi kuu kujua muunganiko wao utakuwaje. Unajua kwamba kwenye ile eneo nikipiga Sako atakimbia, ataenda atapiga cross. Kwenye ile eneo nikipiga Boko atakuwepo, atapiga kichwa, tutafunga goli. Kwenye ile eneo tukipeleka mpira Chama atakuwa nao, tutakuwa kwenye njia nzuri. Hiyo tunasema ni ile chemistry ya timu ambayo tayari unakuwa umeshaipata. Lakini kwenye mechi ambayo alicheza dhidi ya Mlandege unaweza kuona kitu kilikosekana kwa sababu wachezaji wengi ambao walipata nafasi sio wale ambao wanacheza mara kwa mara. Kuanzia kwenye eneo la goalkeeping, eneo la ulinzi, eneo la kiungo pamoja na eneo la washambuliaji, kote kulikuwa na wachezaji ambao kwa namna moja ama nyingine kwenye mechi ya kimashindano walikuwa wanacheza pale kwa mara ya kwanza. Kwa ile muunganiko wa timu ulikuwa hujapatikana kwa wachezaji wa Simba. Hicho ni moja kati ya kitu ambacho kilifelisha performance ya Simba kwenye ule mchezo. Lakini kitu kingine nafikiri ni kwa namna moja ama nyingine nafikiri ni pressure kwa wachezaji ambao walikuwa nayo. Ukiangalia kwenye ule mchezo, sio kwamba Simba hakutengeneza nafasi, sio kwamba Simba alicheza vibaya, la hasha, lakini ukiangalia kuna nyakati ambazo kwa jinsi ambavyo timu ilikuwa inacheza, timu ilikuwa inatengeneza nafasi, inafika kwenye eneo lile la mwisho la ushambuliaji, lakini unaweza ukawa unaona changamoto ambayo ilikuwemo ni kwamba kuna nyakati ambazo unamuona mchezaji anakuwa na tamanio la kufanya kitu kikubwa, kwa maana anaingia na pressure, alafu ana product yake inafeli, anatoa kitu ambacho kinakuwa sio kizuri kwa upande wa timu. Utachukulia kesi ya mtu kama Kibu Dennis kwenye ule mchezo, ukiangalia alichokuwa anakifanya, unasema ni pressure ambayo alikuwa nayo ndani yake, anashindwa kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Lakini pressure nyingine ambayo ilikuwepo kwa mtu kama Augustine Okrah, ambaye kwake yeye akiangalia anaona ni mchezaji ambaye wakati anakuja alikuwa tayari ameshaingia kwenye kikosi cha kwanza, lakini kadiri ya muda unavyozidi kwenda nafasi yake kwenye kikosi inakuwa ni finyu, kwa sababu kuna watu ambao wameongezeka, wameboresha viwango vyao na vitu vingine wameonekana kuwa juu, yeye anaonekana kuwa ni mchezaji ambaye hayupo kwenye kiwango kizuri. Kwa hiyo alikuwa naye kwenye hiyo pressure, akaingia kwenye pressure na akashindwa kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi, hasa ukiangalia kwenye eneo la ushambuliaji ni eneo ambalo kwa Simba halikuwa na utulivu. Lakini utaangalia pia eneo la kiungo, kuna wachezaji ambao walikuwa wanacheza kwa pressure kubwa kwa sababu ya kukosa hiyo nafasi, lakini nafikiri ni kitu ambacho kinarekebishika kwamba utaenda kwenye uwanja wa mazoezi utamwambia mchezaji relax. Nilikuwa naangalia baadhi ya matukio ya Simba kwenye viwanja vya mazoezi baada ya ile mechi, unaona jinsi ambavyo wachezaji wame cool down, wame relax, kwamba hawaje panic kutokana na kile ambacho kilitokea. Faida ya hiyo ni kwamba watakwenda kwenye mchezo wa leo wakiwa wanajua kwamba yes, tulifungwa, lakini hatutaki kupanic, tunatakiwa kurudi kama timu na kuingia uwanjani kuzitafuta alama tatu ambazo zitakuwa ni muhimu kwa upande wa kwetu. Kwa mimi kwangu nafikiri ni hivyo vitu viwili. Kitu cha kwanza, pressure kwa wachezaji ambao walicheza kwenye ule mchezo ambao ilipelekea Simba kutokuwa kwenye kiwango bora ama performance nzuri. Lakini kingine, ukitoa pressure ni ile nasema ni chemistry ama muunganiko wa timu ambao ulikuwa kwao sio mzuri. Lakini tutawapa pia credit Mlandege ambao ukiangalia kwenye msimu huu wa mashindano jinsi ambavyo timu za Zanzibar zinacheza kwa ujumla wake, utaona kuna kitu ambacho kinaongezeka. Kwanza, timu za Zanzibar nyingi mimi nimeziangalia kwenye mashindano zinacheza collective football, yani collectively. Ukiona jinsi ambavyo wanazuia na jinsi ambavyo wanashambulia, idadi ya namba ya wachezaji inakuwa iko balanced. Watakuja kushambulia wakiwa kwenye idadi nzuri ya wachezaji, watakuja kukuzuia pia wakiwa kwenye idadi kubwa ya wachezaji. Ndio maana ukiangalia kwenye msimu timu za Zanzibar ambazo tungetegemea labda kwenye mashindano inakutana na Azam labda angefungwa goli 4, angekutana na Simba labda angefungwa goli 5, angekutana nani angefungwa goli 4. Sasa hivi imepungua sana hiyo hali. Kwa nini? Kwa sababu wachezaji wameonekana kuimarika, lakini mbinu pia za walimu wa Zanzibar ni kuwataka wachezaji wao wajue kwamba wanacheza na timu ambayo kwa namna moja ama nyingine inawezekana ligi yao ina ushindani zaidi, wao wana quality ya juu kuliko ambavyo wao wanayo, lakini kitu ambacho kinabakia ni jinsi gani ambavyo watacheza collectively kuanzia kwenye eneo la kuzuia na kwenye eneo la kushambulia. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kwao kimeweza kuwasaidia pia. Kwa hata jinsi ambavyo timu ilikuwa inacheza, unaweza kanaona kuna kitu ambacho kwa Mlandege walikuwa na nidhamu zaidi kwenye kuzuia, na ndicho kitu ambacho unatakiwa kufanya unapocheza dhidi ya timu kubwa. Nidhamu yako inatakiwa kuwa juu zaidi, ukubali kuwa timu ya pili uwanjani, uwe mtumwa, Ukimbia kwenye maeneo mengi zaidi, utoke jasho zaidi ya vile ambavyo mpinzani wako atakuwa anacheza na vitu vingine. Kwa mimi kwangu nafikiri ni credit pia ambayo natakiwa kuwapa Mlandege ambao walipata matokeo mazuri dhidi ya Simba, lakini pia kwangu mimi nafikiri timu za Zanzibar zimetuonesha kwa msimu kwamba zinadhamiria kufanya vizuri, lakini work rate yao uwanjani inaonekana pia kwa kiasi kikubwa.
Hii ndo kusema kwamba leo Simba inaenda kuweka heshima kwenye hii michuano baada ya kutolewa mapema, kwa sababu hawana nafasi ya kusonga mbele.
Yeah, ni heshima, mechi ya heshima kwa sababu brand ya Simba, timu ya Simba, ukubwa wake na kila kitu ambacho wanacho. Wanasema timu kubwa haipotezi mara mbili, ama winning team haipotezi mara mbili. Sasa kama Simba atakubali kupoteza mara mbili, anaweza mwenyewe akawa anajiona kwamba nipo kwenye mashaka mashaka. Kwa hiyo ili aweze kurudi kwenye track yake, anatakiwa kushinda huo mchezo kwa sababu ni mechi ambayo itamrudishia heshima ya kwake ya kikubwa ambayo anayo. Kwa mimi kwangu nafikiri ni mechi ambayo wachezaji leo hii wanaweza kucheza tofauti na vile ambavyo walicheza kwenye mechi iliyopita, kwa maana commitment yao itakuwa ni kubwa zaidi. Kila mchezaji atatamani kupambana zaidi ya vile ambavyo alipambana kwenye mechi iliyopita na kuonesha ukubwa wa Simba jinsi ambavyo unaweza ukawa kwenye huu mchezo ambao wanakwenda kucheza siku ya leo. Japo ukitaja mchezo wa leo ambao Simba anaenda kucheza dhidi ya KVZ, tukumbuke KVZ ndio wanaongoza ligi ya Zanzibar, kwa maana ndo wapo pale kileleni wanaongoza ligi ya Zanzibar, Zanzibar PBZ, na of course we nao kufunga na kufungwa sio mbaya. Wamefunga magoli 18 kwenye ligi ya kwao, wamefungwa magoli 9. Kwa hiyo wana positive 8 pale kwenye faida ya magoli. Simba faida ambayo wanayo kwenye ligi ya bara ni timu ambayo inaongoza kwa kufunga magoli mengi zaidi, lakini mabadiliko ya kikosi pia inaweza kuwa ni chagizo kwa wao kuto kupata fursa ya kufunga magoli mengi zaidi. Lakini mimi kwangu nafikiri kwa Simba mechi ya leo ambayo anaenda kucheza, kitu ambacho anatakiwa kukifanya, mimi ningekuwa kama mwalimu wa Simba kwa maoni yangu, lakini hii ilikuwa ni mechi ambayo ndo anatakiwa kuonesha kwamba Simba ni nani. Yaani angeamua labda kama kanuni zingekuwa zinaruhusu, Manula, Kapombe, Mohamed Hussein, nani, weka watu wote wale ndani mule.
Vyuma vyote ndani.
Yaani KVZ anakuja kuingia pale, namba 17 ipo uwanjani, namba 10 iko uwanjani, namba 39 iko uwanjani. Unajua nani hao? Hapo kuna Saidondi Mazokiza, kuna Chama, kuna Sako, wote wako ndani pale. 22 na kashingoni pale. Umeelewa? Yaani unaona kwamba timu imekamilika inaenda kucheza dhidi ya KVZ ili kuweza kuwafuta machozi mashabiki ambao wana hizo hisia mbaya kwa matokeo ambayo wameweza kuyapata. Kwa hiyo mimi kwangu nafikiri ni hicho kitu ambacho angeweza kukifanya, lakini pia kuwapa heshima mashabiki wa Simba wa Zanzibar. Unajua mashabiki wa soka wa Zanzibar wanaamini haya ndio mashindano ambayo ataenda kuiona Simba. Hawapati fursa ya kuiona Simba, anaiona kwenye Azam TV. Lakini ile kuona sasa bwana Chama ndo huyu, Boko ndo huyu, kwamba wao ndo fursa yao kuona ni kwenye mashindano. Kwa hiyo ingekuwa ni fursa nzuri zaidi kuweza kuona hilo. Sijajua kama inawezekana, lakini matamanio yangu yalikuwa natamani kuona kitu kama hicho kikifanyika na kuweza kuona Simba inaenda na userious mkubwa zaidi kwenye mashindano kwa ajili ya faida ya mashabiki wa kwao ambao wanao.
Sawa bana, mtazamaji wa Mpenja TV, nikiwa niko hapa nikiendelea kupata madini kutoka kwa Michael Hyera. Nikwambie habari za Johnson Trader, wanauza vifaa bora sana vya ujenzi, wanapatikana Buguruni, Dar es Salaam. Kituo ni Buguruni Chama. Ukifika pale utakutana na duka linauza mbao, bati pamoja na tiles. Lakini pia nazo habari za Njoo Kariakoo 2020, wanauza viatu vya aina zote bila kusahau nguo za kiume, wanapatikana pale Kariakoo Msimbazi Polisi, ulizia msikiti ule wa kwa Idrisa. Ni rudi kwako tena Michael Hyera. Sasa hivi tutoke kwenye mechi ya Simba na KVZ twende kwenye mechi kubwa kweli kweli ambayo tuliwahi kuishuhudia kwenye ligi ya NBC, mmoja akifa kwa jumla goli 4-0 kwa maana ya Young Africans dhidi ya Singida Big Stars. Hapa kila mmoja anatafuta tiketi ya kwenda katika hatua ambayo inafuata, kwa sababu Singida iliondoka na ushindi katika mchezo uliopita. Young Africans pia jioni akiondoka na ushindi wa goli 1 mbele ya KMKM. Mchezo huu tunautazamaje? Nani unampa nafasi zaidi ya kwenda katika hatua ambayo inafuata?
50 kwa 50, wote wana nafasi sawa za kwenda kwenye hatua inayofuata. Nasema hivyo kwa sababu ya kile ambacho Singida Big Stars wamekwenda nacho kwenye haya mashindano. Ukiangalia kwenye kikosi chao kilichocheza mechi iliyopita, na nikukumbushe Singida Big Stars ndio timu pekee kutoka bara kwenye mechi ambazo amecheza imetoa man of the match. Alikuwa ni Yusuf Kagoma, alikuwa man of the match. Mechi zingine zote zilizobakia Wazanzibari wamechukua man of the match. Wamepiga mwingi msimu huu. Kwa hiyo kwa Singida Big Stars, mimi kwangu nafikiri Wameenda wakiwa serious sana kwa mashindano. Hata ukiangalia kikosi chao jinsi ambavyo kinaenda uwanjani, unaona userious ambao ameweka, na userious kwenye mpira wa miguu always utakupa matokeo mazuri, kwa sababu seriousness itaongeza concentration ya wachezaji, itaongeza pia performance ya mchezaji kujua kwamba kumbe haya ni mashindano ambayo anatakiwa kufanya vizuri zaidi. Kwa mimi kwangu, kwa Singida Big Stars, kwa jinsi ambavyo wanacheza, unaweza ukaona wameenda kwanza na commitment ya hali ya juu, wachezaji wako kwenye hali ya juu ya kuweza kupambana. Lakini kwa upande wa Yanga pia nao vivyo hivyo, licha kwamba jana kwenye mechi yao dhidi ya KMKM walikuwa na mabadiliko makubwa sana ya kikosi, kuanzia kwenye eneo la goalkeeping mpaka ndani ya uwanja wenyewe, wale ambao wanacheza wale 10 wa ndani. Kwenye benchi pia mwalimu Said Kikaze ndio ambaye alikuwa anasimamia timu, lakini utawapongeza kwa sababu walicheza kwenye vitu vingi walifanya kwa ubora wa hali ya juu. Wao wali attempt zaidi kwenye lango la KMKM, wao walitengeneza mashambulizi mengi zaidi, walizuia vizuri zaidi, wakaenda kucheza vizuri zaidi kwenye eneo la kiungo na maeneo mengine. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni mechi ambayo ukiangalia kwenye mechi zao za awali wote walituonesha commitment ya hali ya juu sana kwenye performance za kwao ambazo walikuwa wamezitoa. Kwa hiyo kama zile commitment ambazo walizitoa, kwa maana ya ile hali ya kujitoa kwa wachezaji na kupambana, kama ataitoa tena kwenye mchezo ambao atakutana wenyewe kwa wenyewe, itakuwa ni moja kati ya mechi ambayo itakuwa ni nzuri zaidi. Lakini ukiona kwenye mechi yao hawa ni hizi ni timu mbili ambazo ukiziangalia zote zina nafasi sawa ya kwenda kufuzu kwenda kwenye hatua inayofuata. Singida Big Stars yeye kwa upande wake ukimtizama, unaweza ukamuona anatafuta sare kwenye mchezo ama ushindi. Kwa maana yeye ana faida ya magoli mawili ambayo alipata kwenye mechi yake ya kwanza, alishinda 2-2 yeye. Yanga ameshinda 1-0. Kwa hiyo kwa upande wake anaamini kwamba nikipata sare nitakuwa na alama 4 sawa na Yanga, lakini mimi goli lile litakuwa linanipa faida. Lakini kwa Yanga yeye ni must win game kwa upande wa kwake ili aende kwenye hatua inayofuata. Kwa anatamani yeye aweze kushinda kwenye mchezo ili aende kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo mimi kwangu nafikiri ni mechi ambayo ukiangalia wote wawili wanaamini kwamba tuna fursa sawa ya kwenda kwenye hatua inayofuata na kufuzu kuendelea kwenye haya mashindano. Lakini pia kila mchezaji anaamini kwamba ni muda wa kuweza kuonesha performance yake ya hali ya juu kwenye haya mashindano ili aweze kuaminiwa. Kwa mfano Crispin Ngushi Mhagama tumemwona jana, Lazarus Kambole tumemwona pia, tumemwona Yacouba Songne ambaye naye pia amepata nafasi ya kucheza jana. Hawa ni wachezaji ambao mara nyingi tulikuwa tuwaone kwenye timu akiwa anacheza almost msimu huu mzima hawajapata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo ni fursa yao kuweza kuonesha. Unaweza kuona matamanio yao. Angalia jinsi ambavyo walikuwa wanacheza. Inawezekana hawakuwa na performance bora kiasi hicho, lakini ukiangalia ndani ya mioyo yao ile hali ya upambanaji, unaona kwamba kila mchezaji anatamani nifanye vizuri, nifanye vizuri, niendelee kuaminiwa kwenye timu, kitu ambacho kinaweza kaongeza chachu ya timu kuweza kuperform ndani ya uwanja. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwangu bado naweka kwenye 50 kwa 50 kutokana na timu zote kuwa na nafasi sawa ya kwenda kwenye hatua inayofuata, kama kila mmoja atashinda, lakini pia commitment ambayo ameweza kuionyesha timu zote mbili, naamini itakuwa ni mechi ambayo itakuwa ni nzuri.
So kwa hiyo ni 50-50. So kuna mmoja unachungulia unasema huyu bana amezidi viwango.
50 kwa 50, siwezi kubadilisha maneno hapa.
Angalia vizuri, angalia vizuri.
Nimeshaangalia na nimejiridhisha kwamba ni 50 kwa 50.
Kwamba yaani sio kusema 50-50 kwa sababu kuna mmoja ndo anatakiwa aende mbele peke yake.
Yaani kwa nafasi ya kufuzu ni 50 kwa 50, hata mechi yenyewe pia naamini itakuwa ni 50 kwa 50. Utakuja kuniuliza baada ya mechi possession ilikuwaje au attempt zilikuwaje na umiliki wa mpira kwa ujumla wake ulikuwaje, lakini mimi kwangu naamini ambayo ni mechi ambayo bado haijaisha kiivo. Kuna mechi ungeweza kusema mzani unaweza kaona kaa hivi, lakini mechi kile nikijaribu kuchekecha Latifa imekaa hapa.
Imekaa. Wanasema kwamba Singida wanataka wajiulize zile nne zilifungwaje fungwaje pale.
Ni wazo zuri. Huwezi kukubali kufungwa goli 4 afu mechi ijayo tena ukafungwa goli nyingi. Tutakutem kama wewe ni kibonde, sio? Ya, kwa hiyo Singida Big Stars ni timu ambayo kwenye ligi ukiangalia wamepambana sana msimu huu. Wamejipambanua vizuri, ukiwatoa Yanga, Simba, Azam, wao ndo wanafuata pale, sio? Kutokana na performance ambayo wameweza kuionyesha. Alafu angalia sasa wao gap ambalo wameliacha kati yao na Mungu ambaye anamfuatia. Unaweza kuona wao ni kama walikuwa wanataka kusogea kule juu, alafu kama inakataa kwa sababu ya nguvu ambazo wamewekeza wale wakubwa. Kwa wao wanatamani kuweza kuona kwamba wanafanya kitu kizuri na kikubwa ili kuweza kumaliza kwenye nafasi ambayo itakuwa nzuri kwenye ligi, lakini kujiuliza pia kama walivyosema kwamba zile nne pale Dar es Salaam tulifungwaje. Sasa hivi tumekutana Zanzibar, sisi tuna kikosi kingine ambacho kimeongeza nguvu kwenye baadhi ya maeneo. Kina Nickson Kibabage wameongezeka, kina Kazadi wameongezeka pia kwenye timu. Tunahitaji kuona hao wakiwa wanafanya kitu cha aina gani. Kwa mimi kwangu nafikiri bado sina jibu lingine la ziada la kubadilisha zaidi ya kusema kwamba ni mechi ambayo itabakia kwa 50 kwa 50.
50. Nikushukuru Sana Michael Hyera.
Shukrani sana.
Sawa. Bana mtazamaji wa Mpenja TV, huyu ni Michael Hyera amezungumza hapo kwa upana na urefu kuhusiana na mechi ya Simba dhidi ya KVZ. Ni mechi ambayo ni ya heshima kwa upande wa Simba kwa sababu tayari amekwisha kuaga michuano ile ya Mapinduzi, lakini pia ametupitisha kwenye mechi ya Yanga pamoja na Singida Big Stars, mchezo ambao bado hautoi picha kamili nani ambaye anapata nafasi ya moja kwa moja kufuzu katika hatua ambayo inafuata. Mimi naitwa Latifa Anafi, mwenzangu ni Will Vinchweni na Mpenja TV. Tunazungumza michezo, siko tukizungumza michezo hapa na Michael Hyera. Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa sana na udhamini wa Vunja Bei, wanauza na kusambaza jezi za Simba pamoja na Singida Big Stars, bila kuwasahau Merere Sports wanapatikana pale Kariakoo mkabala kabisa na lile jengo la TTCL. Mpaka wakati mwingine tena, mwanamichezo.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.